Klabu ya Simba hii leo imetoa taarifa kwa umma ya kumsimamisha mchezaji wake Bernard Morrison hadi swala lake la kinidhamu litapopatiwa ufumbuzi. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo, klabu hiyo imeandika taarifa kwa umma. Klabu ya soka Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi swala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini mpaka atapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sport Club Februari 4, 2022. Hiyo ni taarifa ya kumsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison katika kikosi cha Simba, na katika taarifa hiyo ikielezea swala kubwa ni la kinidhamu. Simba hao wakitoa taarifa hiyo mapema hii leo katika ukurasa wao wa Instagram, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Lulu Official ameandika, huyu anarudi Yanga huyo, mtaniambia. Emmanuel Fredrick Mtonyole yeye ameandika dada deki, na bado hao bila shaka ni mashabiki wa Yanga. Felician yeye anasema kwamba kashaanza kuzingua, anauliza hivyo. Hamida Mkoma yeye anaandika, ila Bernard anatupa raha kwa staili kibao. Na watu mbalimbali wakiendelea kukomenti katika ukurasa huo wa Instagram wa Simba. Nini mtazamo wako juu ya swala hili la mchezaji huyu wa klabu ya Simba Bernard Morrison kuweza kusimamishwa kwa muda na klabu yake? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.